Lakini kwanza ni taarifa ya habari. Mimi ni Phyllis Mwatee. Wanadiplomasia wa Iran wamekutana na wenzao kutoka Uingereza, Ujerumani na Ufaransa kwa mazungumzo ya nyuklia kwa mara ya kwanza tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi kwenye vituo vya nyuklia vya Iran mwezi wa Juni. Mashambulizi hayo yalizua vita vya siku 12 ambavyo pia vilipelekea Marekani kuyashambulia kwa mabomu maeneo kadhaa ya nyuklia ya Iran na kupelekea mazungumzo ya nyuklia Marekani na Iran kumalizika ghafla. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi amesema kwamba wamefanya mjadala ulio mzito na wazi na wa kina na kukubaliana kuendelea na mashauriano. Wapatanishi wa Israel na Marekani wameamua kuondoka katika mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza katika mji mkuu wa Qatar, Doha, huku Marekani ikishtumu Hamas kwa kutokuwa na nia njema. Katika taarifa yake, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff amesema kwamba wameamua kuirejesha timu yao nyumbani kutoka Doha kwa mashauriano baada ya majibu ya hivi punde kutoka kwa Hamas ambayo anasema kwamba yanaonyesha wazi kutokuwa na nia ya kufikia usitishaji vita huko Gaza. Zaidi na Leila Muhammad.
Serikali ya Israel haikusema ni nini kilichochochea kujiondoa kwake, lakini afisa mmoja mkuu wa Israel alinukuliwa katika vyombo vya habari vya ndani akisema hakuna kuvunjika katika mazungumzo hayo. Hamas ilisema imeshangazwa na matamshi ya Witkoff na kwamba ina nia ya kuendelea na mazungumzo. Pande zote zinazohusika katika mazungumzo hayo, ikiwa ni pamoja na wapatanishi, zinakubali kwamba mapungufu makubwa yanasalia katika maswala muhimu. Katika taarifa ya Alhamisi, Witkoff alisema kuwa wakati wapatanishi wamefanya juhudi kubwa, Hamas haionekani kuwa na uratibu au kutenda kwa nia njema.
Mwanauchumi wa Rwanda Justin Nsengiyumva ameapishwa kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Anachukua nafasi ya Edouard Ngirente ambaye ameshikilia wadhifa huo tangu mwaka 2017 na amepongezwa kwa mageuzi yake ya kiuchumi. Rais Paul Kagame hakutoa sababu ya mabadiliko hayo. Waziri mkuu mpya ambaye hadi sasa amekuwa naibu gavana wa benki ya kitaifa aliwahi kuhukumiwa kwa ufisadi lakini baadaye akasamehewa na rais. Kiongozi wa Thailand amesema kuwa mapigano makali kati ya Thailand na Cambodia ambayo yamesababisha vifo vya takriban watu 16 na maelfu ya wengine kuyahama makazi yao yanaweza kuelekea kwenye vita. Onyo la kaimu waziri mkuu Phumtham Wechayachai linakuja wakati mapigano katika mpaka unaozozaniwa yakiingia siku ya pili na hivyo kuashiria kuongezeka kwa mzozo huo ambao ulianza zaidi ya karne moja. Nchini Thailand, mapigano katika majimbo ya Ubon Ratchathani na Suri yalijeruhi makumi na kusababisha zaidi ya raia 100,000 kuyahama makazi yao. Baadhi ya familia 1500 katika jimbo la Oddar Meanchey nchini Cambodia nazo zimehamishwa. Na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu mjini Nairobi yanasema kwamba mwanaharakati wa upinzani nchini Kenya Mwabili Mwagodi ametoweka nchini Tanzania. Mara ya mwisho alionekana jijini Dar es Salaam kwenye hoteli ya ufukweni anakofanyia kazi. Mwagodi amekuwa akiendesha kampeni mtandaoni dhidi ya makanisa yanayotoa michango kwa rais wa Kenya William Ruto. Familia yake na wafanyikazi wenzake nchini Kenya wanasema kwamba wana wasiwasi. Mwezi wa Mei kulikuwa na maandamano ya kitaifa wakati mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi na mwanahabari kutoka Uganda waliokuwa wakihudhuria kesi nchini Tanzania walipotekwa nyara na kuteswa na watu wasiojulikana kabla ya kutupwa kando ya barabara. Hii ni BBC.
Shukran Phyllis Mwatee kwa taarifa hiyo habari za dunia. Tege sikio matangazo haya ya Dira ya Dunia kupitia Zenji FM kule visiwani Zanzibar, Nyota FM nchini Kenya, Redio Kitara Uganda na Redio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yako pia kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Karibu tena msikilizaji. Mimi ni Caro Robi. Tunaanza na mzozo wa Mashariki ya Kati ambako Israel imesema itaruhusu misaada ya chakula kudondoshwa kutoka angani katika ukanda wa Gaza na mataifa ya kigeni. Jordan na Umoja wa Falme za Kiarabu ni miongoni mwa nchi zinazoripotiwa kuwa zitaruhusiwa kufanya hivyo hivi karibuni. Haya yanakuja baada ya shinikizo la jumuiya ya kimataifa dhidi ya Israel ambayo imefanya mzingiro Gaza na kusababisha baa la njaa kwa Wagaza. Wakati huo huo, tangazo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuwa itatambua Palestina kama taifa huru imepokelewa kwa hisia mseto. Marekani na Israel zimekosoa vikali uamuzi huo, huku Saudi Arabia na mamlaka ya ndani ya Palestina ikisifia tangazo la Ufaransa. Nasteha Mohamed Na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelaani uamuzi wa Ufaransa akiutaja kuwa uungwaji mkono wa ugaidi, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akisema hatua hiyo imechukuliwa kiholela. Kwa upande mwingine, viongozi wa Palestina na Saudi Arabia wamesifu tangazo la Ufaransa. Vilevile mashirika ya kibinadamu yameonya kwamba mfumo wa kudondosha msaada angani hautoshi na kusema kuwa hiyo ni njia hatari ya kutoa msaada. Idadi ya vifo katika ukanda wa Gaza imeongezeka kutokana na baa la njaa ambaye inaendelea kushuhudiwa kutokana na vizuizi vilivyowekwa na jeshi la Israel kwa vifuko vingi katika ukanda huo. BBC ilisafiri kwa ndege ya kampuni ya Royal Air Force ambayo iliweza kudondosha tani 10 za chakula na maji hadi Gaza, kiwango cha chini cha msaada ambao lori moja inaweza kubeba na kuvuka katika mpaka kwa njia ya barabara. Msaada huo unaangushwa kutoka angani pia umekuwa na matokeo yasiyotarajiwa na wakati mwingine huleta shida nyingi sana. Baadhi ya kreti zilizodondeshwa hewani zilipeperushwa juu ya bahari zilipokuwa zikishuka na Wapalestina walikufa maji wakijaribu kuyachukua. Watu wengine waliuawa au kujeruhiwa na kreti zilizoanguka kutoka angani. Wizara ya afya ya Hamas ya Gaza inasema kuwa watu 9 wamekufa kwa utapia mlo katika muda wa saa 24 zilizopita. Jumla ya watu 122 wakiwemo watoto 83 wamekufa kwa sababu ya ukosefu wa chakula tangu vita kuanza. Israel itaruhusu nchi za kigeni kutekeleza mpango huo wa kutoa msaada kwa njia ya anga, huku redio ya jeshi la Israel imeripoti hivyo. Gazeti la Times of Israel linasema kuwa Jordan na milki za Kiarabu zitaendesha awamu hii ya hivi punde ya msaada kwa njia ya anga, ingawa BBC haijathibitisha hili. Mwaka jana nchi kadhaa ikiwemo Uingereza, Marekani na Jordan zilidondosha bidhaa Gaza kutoka kwa ndege za kijeshi, lakini hiyo ilisababisha matatizo kama vile misaada kuanguka baharini na watu kuzama wakati wakijaribu kuchukua. Waandishi watatu wa habari wa kujitegemea wa Kipalestina ambao BBC inawategemea kwa utangazaji wake wa Gaza wameelezea jinsi wanatatizika kulisha familia zao na mara nyingi huenda siku 2 au zaidi bila kula. Ni baada ya BBC kutoa taarifa ya pamoja na mashirika mengine ya vyombo vya habari ikisema ina wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa waandishi wa habari wa kujitegemea ambao inafanya kazi nao huko Gaza. Mmoja wa waandishi wa habari mkongwe ambaye anafanya kazi katika Gaza City na anamchunga mamake, dada zake na watoto wake watano wenye umri kati ya miaka 2 hadi 16 amesema wengi wana uchovu mwingi kila wakati kiasi ya kuwa na kisunzi na kuanguka. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa uamuzi wa Ufaransa kulitambua rasmi taifa la Kipalestina, taifa la Palestina ni kuwazawadia ugaidi, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akisema hatua hiyo ni ya kutojali. Ufaransa ilitangaza kuwa ilitambua rasmi taifa la Palestina mnamo mwezi Septemba, hatua iliyopokelewa kwa shangwe na maafisa wa Palestina. Siku ya Alhamisi, wapatanishi wa Israel na Marekani katika mzozo wa Gaza waliamua kuondoka kwenye mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyokuwa yakifanyika huko Qatar, huku Washington ikishtaki Hamas kwa kutojitolea kwa nia njema. Hamas inasema ilishangazwa na madai hayo.
Hamas didn't really want to make a deal. I think they want to die.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba kujiondoa kwa Hamas ni ishara tosha kwamba hawataki kuwarejesha mateka.
And it's very, very bad.
Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Palestina UNRWA linaonya kwamba mtoto mmoja kati ya watano katika mji wa Gaza ana utapia mlo kaskazini mwa eneo hilo na kwamba visa hivyo vinaongezeka kila siku. Israel na Hamas wote wanalaumiana kwa hali hiyo, huku mashirika ya misaada yakiwa yanatoa wito kwa Israel kuruhusu msaada zaidi kuwafikia watu katika eneo hilo, wakionya juu ya baa kubwa la njaa.
Namna ili kutathmini kwa undani uzito wa tamko la Ufaransa na hatua ya Israel kuruhusu misaada Gaza, muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi Ibrahim Rahbi.
Nadhani kuna shida sehemu kwa sababu tangazo la Macron la kwenye mtandao wa X ni kama limeleta jambo jipya ambalo kawaida si jambo jipya, kwa sababu utaona kuwa Macron anazungumza kile ambacho ulimwengu umekuwa ukizungumza au kile ambacho jumuiya ya kimataifa inazungumza kuwa suluhu ya Israel na Palestina ni lazima kuwepo na two state solution, yaani mataifa mawili yenye kuishi pamoja. Sasa Macron ni kama ameamua kuwakumbusha wenzake kuwa njia ni hii, isipokuwa tunazunguka sana. Lakini tangazo la Macron nadhani limepokewa kwa mihemko mikali sana, hata kwa baadhi ya viongozi wa Marekani na viongozi wengine wa Israeli ambao wamemshambulia kweli kweli kwenye mitandao. Lakini tumeona hata Marekani imetishia kususia mazungumzo hayo ambayo yatafanyika kule Marekani, ambayo yatasimamiwa na Saudi Arabia.
Unahisi pengine litapingwa kisheria na vilevile pia kwenye kutumia kura za turufu za Marekani na nchi nyingine ambazo zina kura hiyo ya turufu?
Kisheria ni vigumu kulipinga kwa sababu hata tamko lenyewe lipo kwa mujibu wa sheria. Sasa kinachoweza kutokea ni kura ya turufu ya Marekani baadaye, ikiwa itabidi wafike huko Marekani, anaweza akaitumia kura yake ya turufu, lakini na imani hawa wengine wote waliobaki watatu wenye kura za turufu wanaweza kujizuia kupiga kutokana na kuwa na wao hawako vizuri ndani ya nchi zao. Mfano Uingereza ana shinikizo kubwa la ndani na yeye la kutambua, lakini hata ukiangalia Urusi, Uchina, sio rahisi wao kupiga kura kwa upande ambao Marekani atataka. Lakini yote kwa yote, Ufaransa imeamua kama vile kujilipua, wanasema vile kujitoa muhanga, kuwa bwana liwalo na liwe, licha ya kuwa hivi karibuni umekuwa na mivutano kati ya Israel na Ufaransa kuanzia ziara ya Macron alipokwenda Misri, tumeona ndio hasa alitangaza hilo tangazo, lakini huenda tukaona uungwaji mkono upande wa pili wa Ufaransa ikiwa hali itaenda hivyo, kwa sababu katika kutangaza Ufaransa kuitambua Palestina ingekwenda pamoja na Uingereza ambayo inatajwa kama na mazungumzo ya chini kwa chini yanaendelea, lakini wakati huo huo kuna taarifa zinatuonyesha kuwa kuna shinikizo kubwa sana linapelekwa kwa Crown Prince wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman aahirishe mkutano ambao alikuwa ameuandaa kuufanya mwezi Septemba kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao utaanzisha mazungumzo ya suluhu ya mataifa mawili.
Ukitizama haya yote yametokana kwa kiasi kikubwa na jinsi Wagaza hawajaweza kuruhusiwa kupata vyakula, viwe ni kupitia mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu au vilevile kutokana na mataifa ambayo yangekuwa na uwezo huo wa kufanya hivyo, kwa mfano nchi kama Jordan, Misri na hata kwa kiasi kikubwa Saudi Arabia na Qatar. Sasa kutokana na shinikizo hili linaloonekana kuzidi kupata makali la kutoka kwa mataifa yenye nguvu kama hivyo Ufaransa, Uingereza na kwa kiasi fulani Ujerumani, Israeli sasa imesema kwamba itaruhusu mataifa ya kigeni kutoa misaada ya chakula kwa Wagaza kwa kudondosha misaada hiyo kutoka angani. Lakini hii haionekani kama huu ni mkakati wa kuuma na kuvivia.
Kama fursa, Israeli alipewa fursa kubwa sana, lakini kama ulivyosema hapo awali kuwa haya yote yanatokana na Israeli kuendelea kuwa mkaidi kwa kuendelea kuweka mzingiro mkali kwa Gaza, ambao licha ya uvumilivu na utetezi ambao ulikuwa unatoka kwa washirika wake wa Magharibi, lakini wamefikia kushindwa kuhimili nguvu ya umma wao ambao umekuwa ukizishutumu sana serikali zao. Kwa hiyo unaona ni kama vile Israeli mwenyewe kwa vitendo vyake amelazimisha kwa Ufaransa kukata kamba kutoka kwenye kambi ya Magharibi. Lakini unaona wakati Ufaransa anakata kamba, lakini umeona tamko lililotolewa na waziri mkuu wa Australia pia na lenyewe linakemea hicho hicho. Ni wiki moja tu imepita kuwa nchi 28 zilikemea hicho hicho ambacho wao bado walikuwa wakiamua kukikazia kuwa sio kweli kinachozungumzwa.
Tuseme ndoto hiyo inaweza kuafikiwa na ikatimia kwamba sasa Palestina ni taifa huru. Kuna ombwe, kuna wale wanaohoji hivyo kwamba hawawezi kuachia kwa sababu Hamas si watu wa kuaminiwa na uongozi. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili, mamlaka ya Palestina inaongozwa na Abbas. Kuna wale wanaotilia mashaka kwamba wana nguvu na uwezo wa kudhibiti hali ili kwamba haya mataifa mawili huru, nikizungumzia hapa Israeli na Palestina, kwamba wanaweza kuishi kwa amani bila mmoja kutishia usalama ama uthabiti wa mwenzake. Uongozi wa Palestina uko tayari kuwa na taifa huru?
Bila shaka wamekuwa hivyo muda mrefu. Makubaliano ya mwaka 1993 ya Oslo tayari yalikuwa yameisha kutengeneza njia na yalikuwa yameisha andaa baadhi ya viongozi wa Palestina kuja kupokea nchi ambayo walikuwa wameahidiwa kutoka katika mkataba wa Oslo wa Yitzhak Rabin pamoja na Yasir Arafat ambao ulisimamiwa na Marekani chini ya Bill Clinton. Lakini hivi karibuni mara kadhaa Hamas walishanukuliwa wamesema kuwa ikiwa kujiondoa kwao Gaza kutasababisha amani ya wao au kutambuliwa kwa taifa lao, wao walikuwa wako tayari hata kuondoka na kuweka silaha chini, lakini kwa sharti tu la kuwa iwepo taifa inaitwa Palestina ambayo haiwezi kuingiliwa kwa namna yoyote na Israel. Shida kubwa imekuwa ni kuwa nani ataenda kushika hizo nafasi, hasa ukiamini kuwa serikali ya PA ya Abu Mazin Mahmud Abbas imekuwa ni serikali ambayo haiaminiki kwa Wapalestina wenyewe, kwa sababu ni serikali ambayo imekuwa